Ndani. Lakini mimi nakuja kwa roho yani ya shinikizo, acha niende tu. Yaani naenda natembea narudi nyuma. Yeye mwenyewe tu ananisubiria. Yaani kuna sehemu nasema Mungu akiamua kutenda anatenda kweli. Nimefika hapa tukaanza maombi. Baba akasemaje? Tamka na muinue Bwana uponyaji wa leo na wewe ukuguse. Na ni kweli leo nimesema muujiza wa leo umenigusa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli umenigusa, maana nimenichunguza miguu iliyokuwa nauma na sasa hivi namshukuru Mungu naweza kukimbia. Yaani naweza kukimbia kabisa. Yaani ninakimbia tena. Lakini kwenye maombezi sasa hivi sijui ya miguu imepita wapi. Ushuhuda wangu napenda niwaambie kitu kimoja kina ndugu zangu wapendwa katika Bwana. Kama unajisikia nauma usikae nyumbani, njoo.
Haleluya watu wa Mungu. Ni mmojawapo wa waliokuwa wanajizuia zuia, lakini imeshindikana kujizuia. Nilikuja hapa nikiwa ni mtu ambaye nilikuja namhurumia mke wangu tu, lakini kipindi tunakuja tulifika hapa nikakatalia huko kwenye mwembe kwanza, kaambia tangulia wewe, huko tembo mwa kanisani. Yeye ana furaha sana, lakini mimi nimeishaona kabisa, nimeisha, mbona huyu hajui? Lakini nikasema ngoja niendelee kumtia moyo, maana mwanamke anaweza kata tamaa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaingia kanisani, lakini nilipokuwa hapa, mzee wangu Mungu ambariki sana na azidi kumtia nguvu katika kazi ya Mungu. Alitamka jambo ambalo sikuliamini mpaka nilifikia hatua nikasema hivi, nasikia roho ya kukataliwa. Na mtumishi wa Mungu ameinuka akasema kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikasema ngoja nimtafute Mungu nione.